25 Disemba Yesu kazaliwa. Soma.
Mimi nikipata naacha kusoma.
Ah, twende.
Inasema, sasa kulikuwa na wachungaji katika nchi ile wakikesha malishoni kulinda kundi lao usiku.
Eh. Eh. Eh.
Mara malaika wa Bwana akawajia na utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakashikwa na hofu nyingi.
Eh. Ndio. Eh.
Malaika akawaambia, msihofu, kwa maana ninawaletea habari njema ya furaha kubwa kwa watu wote, maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana.
Eh. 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 Ndio. Eh.
Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amezungushiwa kitambaa, amelala horini.
Eh. Eh. Ndio. Eh.
Mara jeshi kubwa la mbinguni wakawa pamoja na malaika wakimsifu Mungu na kusema, utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu aliyopendezwa nao.
Eh. Twende. Eh. Eh. Aha.
Mara malaika walipotoka warudi kwao mbinguni, wachungaji waliambiana, haya, twende Bethlehemu tuyaone matukio aliyotujulisha Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Maria na Yosefu na mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona walieleza habari walivyoambiwa juu ya mtoto huyu. Wote waliosikia wakastaajabia maneno hayo yote akiyawaza moyoni mwake. Wachungaji wakarudi kwao wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa yote walioyasikia na kuyaona, kuendana na walivyoambiwa. Zilipotimia siku 8, ndiyo wakati wa kumtahiri mtoto. Aliitwa jina lake Yesu kama alivyoitwa na malaika kabla ya kutungwa mimba. Sijaona.
Ombe. Imetaja.
Na sasa Biblia inasema uongo, kwa maana hao wachungaji walienda usiku na nyota ili.
Iko hivi mzee. Kuzaliwa Yesu alizaliwa, hatukatai.
Ngoja, wewe hujui Biblia?
Ngoja kidogo mzee. Kuzaliwa kwa Yesu hatukatai.
Yes.
Yesu alizaliwa.
Yes.
Lakini tarehe ya kuzaliwa hakuna mtu anajua.
Na wewe umejuaje yako sio tarehe 25? Kwa maana kalenda inasema namna hiyo.
Kwa maana ndani ya Biblia, kaa kikiti.
Yes. Yes.
Kwa Biblia hakuna andiko hata moja inasema tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Sasa yako ni gani tuchague? Ile.
Yangu mpe huyo 29:29 Torati. Hiyo ndio yangu hiyo.
Inasema hata hiyo ndio yangu.
Ehe. Hey.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu hata milele.
Ni ya nani? Maliza. Ni nani? Na nani? Hata kwa hivyo sisi tunafuata ile imefanyaje?
Imeandikwa
Lakini ile haijaandikwa ni siri ya nani?
ya Mungu
Na Mungu hajaandika siku ya kuzaliwa kwa Yesu, ni siri ya mpe maiki.
yake.
Hiyo ni siri ya Mungu hiyo.
Sasa hiyo ni date yako ni ngapi? Hujasema date yako ni gani?
Hakuna date.
Wewe bwana umechanganyikiwa. Torati ngapi? Umesoma Torati? Wewe bwana, wewe uko na uchaa. Wewe uko na kichaa.
Mzee taratibu, unajua alisema ni Mkristo Muislamu. Sasa sijaelewa.
Aya, mpe maiki.
Qur'an inaanza Suratul Bakara na Suratul Nas.
Haya, unaamini Qur'ani?
Biblia inasema kuanzia Genesis to Revelation.
Unaamini Qur'ani? Ufunuo.
Ni mimi najua hizi zote.
Haya, unaamini Qur'ani? Unaamini Qur'ani?
Yes.
Mpe huyo.
Zote mbili na kuamini.
Mpe huyo tusome Qur'ani 4:157.
Yes, sama.
Kwanza hiyo amesema ni ya uongo.
Eh.
Qur'ani haianzi na Suratul Bakara.
Eh.
Qur'ani haianzi na Suratul Nas.
Inaanza na Suratul Fatiha.
Inaanza Suratul Fatiha.
Eh, asoma 4:157 huyu mzee tumutibu.
Suratul Fatiha peke yake. Suratul
Ah, mzee, naomba hivi, umesema unaamini Qur'ani, sio?
Fatiha peke yake ndio useme.
Nasema hivi. Tafadhali, naomba hivi, mzee, si umesema unaamini Qur'ani? Ah, mimi nasoma Fatiha ya nini? Mimi nakuuliza hivi, umesema unaamini Qur'ani? Ah, 4:157 soma.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa
sisi tumemuua Masihi Yesu mwana wa Mariamu.
mwana wa Maryam mtume wa Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Maliza. Wala mpe maiki. Kwa hivyo Yesu hakufanywaje?
Hakukufa.
Unaamini hivyo?
Yes.
Haya, mpe huyo. 19:18 Yohana. Si anaamini zote mbili? Ah, soma.
19:18.
Yohana Injili.
Wakamsulubisha huko na wengine wawili pamoja naye, mmoja huku na mmoja huku, na Yesu katikati.
Wakamsulubisha huko. Maliza. Na mwingine na Yesu wapi? Mpe. Biblia imesema Yesu alisulubiwa wapi?
Na kwa nini wao walisalibishwa na watu ombi hawa? Kwa maana walisimamishwa zote. Sasa tuombe hao watatu. Sababu wote walisulubishwa.
Nauliza wewe mzee ndio umechanganyikiwa. Wewe ndio uko na kichaa.
Mzee.
Hiyo ni kali.
Ungemuondoa bwana.
Aya, mpe huyo. Habari yako ndugu yangu?
Mzuri sana.
Mweli wa afya.
Niko sawa salama kabisa.
Mimi naitwa Francis Dasha, wewe unaitwa nani?
Dennis.
Dennis. Dennis, mimi ni Mkristo, na wewe?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo eh? Haya, swali yako.
Swali, niko na swali mbili.
Wauliza.
Ya kwanza, kwa Wakristo wanafaa waabudu Mungu ndani ya hekalu ama wana siku ya Sabato ama wanahesabudu Mungu yani ama wafai waabudu Mungu ndani ya hekalu
Unasema ndani ya hekalu kama tunafaa kuabudu Mungu ndani ya hekalu.
ama si lazima
Mpe huyo kwanza nikuonyeshe hekalu kwanza. 3:16 Wakorintho wa kwanza. Hiyo ndiyo hekalu. Kwanza ukishajua hekalu, lakini sasa hiyo hekalu wakiungana sasa inaitwa church. Sasa kanisa ndio sasa watu wanaabudu, si hekalu. Sasa hii hekalu hamna. Sasa hekalu ni nini? Soma andiko.
3:16.
Wakorintho wa kwanza.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu?
Nyinyi tumekuwa hekalu la nani?
La Mungu.
Mpe maiki. Sasa sisi ndio hekalu la Mungu.
ndio
Sawa eh? Wewe ni hekalu ya Mungu na huu mwili wangu ni hekalu ya Mungu.
ya Mungu.
Sawa eh? Sasa swali yako gani sasa?
Swali yangu ni mahali pa kusanyiko, yani mahali pa watu kusanyika.
Mahali watu wanakusanyika. Si ukae hapa ndugu yangu wewe wa miwani.
We,
Kuja kaa baadaye nyingine.
sasa
Unajua hawa nishawaelewa, hawajengagi kanisa. Hakuna kitu kingine wanaleta mpya hapo. Nyinyi najua tu hamjengi kanisa, sadaka hamtoi, hakuna kitu mpya utatoa hapo. Nishakuelewa ubiri unaenda. Kuja kaa baadaye nyingine.
sasa hapo.
Hakuna kitu mpya utatoa. Sasa
Sasa
swali yako nataka uiweke vizuri eh.
nataka niweke vizuri.
Kwanza mahali ya kukusanyika
Ni dhambi watu kusanyika ndani ya jengo ambayo imejengwa
kama ni dhambi, si dhambi. Maana hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wanakusanyika ndani ya nyumba ya mtu na ni jengo.
Ni jengo.
Si ndio?
Kwa hivyo nyumba ambayo imejengwa inaitwa nini sasa? Watu wanasanyika ndani
Nyumba si inaitwa nyumba. Kwani inaitwa nini?
na watu wanaabudu ndani yake,
Si wale wanaabudu hapo ndani ndio wanaitwa kanisa?
inaitwa kanisa.
Hao watu wa ndani. Lakini ingine ni nyumba tu.
Kwa hivyo kuabudu ndani ya jengo ni sawa tu
Kwani sasa wewe saa hii tukiwa hapa kukuje jua, tukuje sasa tunataka tukusanyike ama mpaka jioni, alafu kunyeshe, tutaenda wapi?
kwa nyumba.
Hiyo ndiyo maana ya nyumba kujengwa ili watu waingie ndani, kukinyesha wasinyeshewe.
Na kuna rafiki yangu aliniambia ati kwenda kwa hizo nyumba ambayo imejengwa ni kama dhambi, ati hizo ni jengo mtu ndiye amejenga, kuna haja ya kwenda ndani.
Unajua mdomo ilipiwi kodi. Mtu anaweza sema alitoa andiko gani?
Andiko yenye alitoa
Alitoa andiko
andiko
gani?
mahali Yesu aliuliza wanafunzi wake, unajua watu wanajua naitwa nani?
Mbe huyo.
Alafu Petro akamjibu.
Unajua kuna kitu moja nyinyi ambaye hamjengi kanisa hamjui na mnafaa mjue. Kanisa haijengwi na mawe kama hii. Hiyo kwanza mjue. Kanisa ni kusanyiko la Kristo. Likusanyike chini ya mti ni kanisa. Likusanyike ndani ya nyumba ni kanisa. Sasa nyinyi mchague kukusanyika chini ya mti, muamue kukusanyika juu ya kibanda, lakini hiyo kibanda si kanisa. Nyinyi ambaye mmekusanyika ndiyo kanisa. Sasa Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa hilo kanisa Yesu alijenga ni mawe gani alienda kutafuta kwale? Si ni hawa wanafunzi 12 ndio kanisa? Kwanza muelewe hivyo, kanisa si bao, kanisa si mawe, kanisa ni watu. Sawa? Ai, tushasoma hilo andiko. Huyu ni Muislamu. Naomba tupe huyu Muislamu kwanza, maana yeye si Mkristo kwanza. Si unamwamini Yesu? Hiyo ingine ni ile ya nyumbani hiyo. Lakini Muislamu akiwa hakuna haja ya kuruka huko. Mpe maiki Muislamu. Asalamu alaikum.
Waalaikum salam. Habari yenu?
Mzuri kabisa.
Habari ya umma nzima.
Naona wako sawa, wako ngangari.
Muinue mikono kama mko ngangari.
Tuko sawa kabisa.
Maana yangu ni moja,
Weka sauti.
namaanisha ya kwamba
Kwanza tulikuwa tukusalimie kwanza na ukasalimika. Mimi nikwambie jina langu Francis Dasha.
nimepokea
Na lako
Ali Kasim.
Ali Kasim. Bas, anaitwa Ali Kasim. Aya, Ali Kasim, mko huru kuongea sasa.
Na swali,
Uliza.
Hili kulingana na venye umeongea wewe inatoka kwenye maandiko ya Petro.
Maandiko ya Petro.
Kweli?
Haya, twende.
Namaanisha ya kwamba swali langu ni kwamba nini maana ya sauti na sauti maana yake nini?
Ati sauti.
Kwa sababu nyinyi ni manabii mnayetuhubiria Injili ili tupate maono na kujua maana ya maandiko. Hilo ndio swali langu.
Sauti. Sauti gani? Unauliza sauti gani? Si ni sauti inatoa tu, kwani kuna tafsiri nyingine zina sauti tu.
Ni sauti ndiyo tangu Nuhu katika maandiko, tangu Nuhu, maana ya sauti.
Ni ufunuo wa Mungu.
Hilo ndio lilikuwa swali langu.
Sasa umeshajua ni ufunuo wa Mungu, si ndio?
Ndio.
Haya, sasa wewe.
Jambo la pili, nini maana ya hekalu
Naam. Hekalu. Mpe huyo.
na nini maana ya kanisa?
Haya, mpe huyo nikufundishe. Wewe sasa naweza kukufundisha pole pole. 3:16 wa Korintho wa kwanza. Hekalu maana yake kwa saa hii ni gani? Alafu kanisa ni nini?
3:16
3:16 wa Korintho wa kwanza.
Inasema hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu, na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Nyinyi ndio. Twende.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Nalo mpe. Kwa hivyo hekalu ni takatifu, ukimwamini Yesu unakuwa mwili wako ni hekalu la Mungu. Hiyo ndiyo maana ya hekalu. Haya, sasa naenda kwa kanisa. Kanisa ni nini, si ndio? Mpe huyo. Wakolosai 4:15.
Wakolosai
4:15. Kanisa maana yake nini?
4:15 Inasema wasalimuni ndugu walioko Laodikia
Wakolosai. Wasalimuni ndugu walioko Laodikia na mumsalimie Nimfa lililo
na Nimfa na kanisa lililo katika nyumba yake.
mpe. Kanisa hilo linalosalimiwa liko ndani ya nyumba. Kwa hivyo wale wanakusanyika ndani ya nyumba ndio wanaitwa church. Kwa hivyo kanisa ni mkusanyiko, eklesia. Mkusanyiko ndio inaitwa church.
Majirani ni mkusanyiko. Majirani zako ni mkusanyiko.
Si majirani. Mnapokusanyika, kwa mfano, hebu mpe nikuonyeshe. Hebu nipe 18:20 Mathayo. Si mkusanyike mkinywa chang'aa, Ni mkusanyike kwa ajili ya Kristo. Sasa ndio inaitwa church. Soma hapo.
Inasema 18:20 kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu,
Au Unaona wamekusanyika kwa jina langu, hapo ndio wanaitwa church.
nami nipo papo hapo katikati yao.
Kati basi na kanisani Yesu anakuwa hapo. Mkikusanyika Yesu wako na nyinyi hapo. Mkikusanyika kwa jina lake, mpe mic. Hiyo ndio inaitwa kanisa.
Nimeelewa?
Umeelewa eh? Haya, mimi niko na swali kwako. Kwa nini uliamua kuwa Muislamu?
Nimezaliwa naye.
Umezaliwa nayo. Ninataka nikusaidie. Utakubali? Eh?
Eleza.
Hapa nataka nitumie mfano.
Tumia.
Hapa tuko na gari mbili.
Ndio.
Hizi gari mbili tunahitaji tuende Nairobi. Na gari moja dereva hajui Nairobi. Na gari ya pili dereva anajua Nairobi. Wewe utafuata gari, utapanda gari gani? Ya ile dereva hajui ama ile dereva anajua?
Si njia itanionyesha kwamba naenda Nairobi.
Wewe hata wewe hujui. Wewe
Unamaanisha mimi naye sijui Nairobi.
hujui. Wewe unataka uende Nairobi na hujui Nairobi. Sasa umepanda kama abiria. Lakini dereva wa kwanza hajui Nairobi.
Kwa hiyo unamaanisha mfano huu ni wa
Nataka tu ujibu kulingana vile unaweza jibu tu.
ndio nitajibu kwamba sijui, ndio, na nimefika Nairobi katika hiyo safari.
Nasema hivi, sikiliza, ngoja, hujaelewa swali.
Umeelewa?
Sikiliza swali kwanza alafu ndio ujibu.
Elewa. Elewa.
Yaani gari hii dereva hajui Nairobi. Lakini ile ya pili dereva anajua Nairobi. Na wewe ni abiria, utapanda gani?
Ya kwenda Nairobi.
Ile ambaye dereva anajua, si ndio?
Ndio.
Haya, mpe huyo.
Lakini nikitapofika pale sinajua mtaa unaenda mimi ama hiyo gari itajua.
Haya, tupe basi. Haya, tupe basi mike basi. Sasa huyo Qur'ani 46:9. Sasa tuulize Muhammad, wewe Mtume Muhammad, hapa kuna ndugu yetu ambaye amepanda gari yako. Utamfikisha ama haujui huko?
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ehe. Sasa Mtume Muhammad anaongea sasa. Anasema mimi si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui nitakavyofanya mimi,
Muhammad anasema yeye hajui vile atakavyofanywa.
wala mtakavyofanya nyinyi.
Mpe. Sasa huyu ambaye ni kiongozi ambaye anaitwa Mtume Muhammad, yeah?
Yeye ndio dereva.
Anasema yeye hajui vile atakavyofanywa.
Na
Na vile sisi tuko ndani yake kwa gari yake, hajui tutafanywaje. Hapo ni kuna mtu wa kusaidia mwingine ama sisi zote tunatakikana kusaidiwa?
sinamaanisha abiria, kila abiria anajua anapokwenda Nairobi.
Oh, kwa hivyo wewe mtume wako na nyinyi na wewe hamjui kwenye mna
Itakuwaje hatujui tunaenda na dereva Nairobi?
Mpe usikie. Dereva hajui. Si dereva ni Muhammad na amesema hajui.
Sema, ni Qur'an tunasoma.
Sasa sikia, mtume anasema kuru, sema.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
Hey, mimi Muhammad si kiroja mpya katika mitume.
wala sijui
Mimi Mtume Muhammad sijui.
nitakavyofanya mimi,
Hajui kama atapata uzima ama atakosa.
wala mtakavyofanya nyinyi.
Hata nyinyi hajui kama mtapata ama mtakosa. Hamna garanti.
Na nyinyi mnajua mtapata ama mtakosa.
Mpe huyo ni kuonyesha sisi 14:1. Hiyo ni kama kuuliza kama kwa polisi kuna tear gas.
Msifadhaike mioyoni mwenu,
Msifadhaike, usiende kaa hapo. Usiende kaa ndugu yangu, kaa tu. Aha, msifadhaike.
mioyoni mwenu mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Maliza. Aha. Maliza.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Kama twende. Aha.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Maliza. Ili nanyi mpe. Sasa Yesu anasema guarantee. Yesu anasema guarantee, nimeenda kuandaa, nikimaliza nitakuja niwachukue twende, kwa maana mahali niko nataka mkue hapo. Naye Muhammad anasema mimi sijui kama tutapata ama tutakosa. Wewe utapata gari gani ya hao wawili? Utapata ya Yesu ama ya Muhammad?
Muhammad,
Ya Muhammad. Haya, mpe niulize Muhammad. Muhammad, hii gari yako nani alikupa? Chukua baruani.
Inasema,
Sasa nauliza Muhammad, hii gari yako Muhammad, nani alikupa? Maana yule amekupa gari ndiye atakwambia kwenye gari yake ina 297 Qur'ani.
inaenda, inasema, sema,
Inasemaje? Mtume Muhammad waambie.
anataka kuona ni hapa tumefika.
Hapo hapo.
Sema, aliyekuwa
Sema yule ambaye alikuwa
ni adui wa Jibrili,
Jibrili anaitwa Gabrieli malaika. Yaani yule alikuwa adui wa Gabrieli.
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Kwa hivyo Muhammad anasema hii Qur'ani hii mwenye alinipea ni adui wa malaika. Mpe maiki. Sasa huyu adui wa malaika aliyepea Muhammad Qur'ani ni nani? Maana Mungu si adui. Ni nani huyo?
una uhakika?
Si mimi nasoma, mimi siongezi na wewe usiongeze. Mpe msomaji asome.
Ongezi, ila sioni kama una uhakika, kwa sababu Yesu na Muhammad wote ni mitume.
Haya, mpe msomaji asome. Hapana, si uangalie. Hata mimi sikatai. Muhammad ni mtume lakini wa uongo. Yesu ni mtume lakini wa kweli. Sasa ili tujue Muhammad kama ni mtume, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo.
Ali, naomba kidogo tu unipe, nitakupa nafasi ya kuongea. Ninapokuwa ninasema kitu kama Mkristo, ninahitajika kudhibitisha kwa hoja. Nisiseme tu kama kukuonea. Sasa mpe huyu asome hilo andiko, uniambie kama ni andiko ama ni mimi nimesema. Mpe. 2:97 soma.
Sema,
Muhammad anaambiwa na mwenye amempa Qur'an, sema
aliyekuwa ni adui wa Jibril,
yule ambaye ni adui wa malaika, huyo adui wa malaika.
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani.
Kwa hivyo hiyo Qur'ani hiyo ya Muhammad, ama hiyo Qur'ani si ni ya Muhammad? Sasa Muhammad anasema hii Qur'ani mwenye alinipea ni adui wa malaika, mpe. Sasa kwa sababu wewe ndio naamini hiyo Qur'ani,
Qur'ani ilishushwa,
na mwenye alishusha ni adui wa nani?
Mwenyezi Mungu alishusha Qur'ani,
Mwenyezi Mungu ni adui.
si adui.
Na hapo inasema nani alizungumza?
Aliwatumia wote mitume wawili.
Usitumie akili.
Situmia akili.
Hilo andiko limesema, sema aliyekuwa ni adui wa Gabrieli, huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Sasa kati yako na Qur'ani nani anadanganya? Kwa maana Qur'ani inasema adui ndiye mwenyewe, wewe unasema ni Mungu. Sasa kati ya wewe na Qur'ani nani muongo? Chagua moja.
Ndio maana nimeuliza kwamba Mitume hawa ni wawili, kuna Yesu na Muhammad.
Unajua Muhammad, kwanza kitu ya kwanza sisi tumemtia shaka. Na shaka ya kwanza ndiyo hiyo ya yeye kusema hii Qur'ani nimepewa na adui. Kama angesema hii Qur'ani nikapewa na Mungu, tungekubali.
Kipengele changu kimeishia pale.
Kimeishia hapo. Sasa mimi nataka niulize Muhammad.
Hapo ndio nitaka nijue.
Sasa mimi na mimi nikakusaidia, maana sitaki upotee. Wewe una habari ya kwamba kwa msikiti kuna majini? Una habari?
Habari hiyo sina.
Haya, mpe nikuonyeshe. 72:1 Qur'ani, alafu kuna vitabu ziko hapa.
72:1 inasema hivi, inaitwa Suratul Jin, yaani ni ya majini tu ndio wanaongea hapa.
Nibadilianie hapa. Ehe. Ndio. Hapa kuna vitu ambaye kwa msikiti utawahi sikia ndugu yangu. Ndio unaona huyu ndugu huyu amekuwa mwalimu wa madarasa huyu. Alikuwa analipwa 18,000 kila mwezi. Watoto wote wa Isiolo walikuwa wanafundishwa na huyu. Baada ya kuelewa kweli, ametoka Uislamu kabisa abadan. Sasa ni Mkristo. Sasa na wewe sitaki utumie ushabiki, maana hizi ni vitabu vya Uislamu. Utakapokubali hizo vitabu ndio Uislamu. Ukikataa hizo wewe si Muislamu. Haya, 72:1 Qur'an.
Sema,
Mtume anasema, anaambiwa sema.
imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini
Anasema alifunuliwa kundi moja la majini.
lilisikia Qur'ani,
Kwanza kundi hilo la majini lilisikia Qur'ani, si Biblia.
si Biblia, likasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu
Ehe. Likasemaje? Yaani majini wakasikia Qur'ani wakasema tumesikia Qur'ani ya ajabu katika na sisi
inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini
kumbe majini wakaamini.
Qur'ani,
Sasa ukiulizwa kitabu ya majini ni Qur'ani, hujakosea. Kwa sababu wameamini Qur'ani. Sasa tuwaulize, mlifanyaje mlipoamini Qur'ani? Aya 14.
nasi
Majini sasa wanasema sisi majini.
wamo miongoni mwetu walio silimu.
Basi kwa hiyo majini wakasilimu. Ukisikia kusilimu ni kutamka shahada. Unatamka shahada, unasilimu, unakuwa Muslim. Kwa hivyo majini wakasilimu wakawa Waislamu. Mpe maiki. Sasa majini hawa walikuwa Waislamu, wakisikia adhana wanaenda kusali wapi? Msikitini. Kwa hivyo msikitini kule mkimaliza kusali, na uniambie kama ni uongo, huwa mnatoa salamu pande hii na mnatoa salamu pande hii. Kweli urongo? Si ni kweli? Asalamu alaykum warahmatullahi. Asalamu alaykum warahmatullahi. Si mnatoa salamu pande hii na pande hii? Mnasalimia nani? Mnasalimia jini. Hapa kuna jini na kuwaga hapa na ingine hapa.
Hatuna maana ya jini.
Sasa wewe ndio hujui.
Hiyo ni imani.
Nasema hivi, unajua ukitaka imani ndugu yangu soma. Usikubali tu kwa sababu ya kuzaliwa. Sema ya kwamba mimi ni Muislamu kwa sababu ya ukweli huu. Lakini ukisema mimi ni Muislamu kwa sababu nimezaliwa, ndugu yangu utapotezwa na wewe hujui, una habari. Kwa hiyo sasa wewe una habari kwa sababu pengine hizi vitabu tunasoma hata hujasoma. Unaona? Lakini kubali kwa sababu hatujaandika. Na kwa kweli mimi nikakuuliza kama nimedanganya niambie wewe umedanganya. Ni kweli mnasalimia pande hii na pande hii? Nataka nikusomee kitabu hiko hapa yenye inasema mnasalimia jini.
Hiyo ni sawa na wewe venye unaweza ukamaliza kusali ukatubu.
Basi. Mimi sijakataa.
Inaendana sawa sawa.
Mimi hoja yangu ni hii ya kwamba mpaka hii dunia ikwishe, watu watakuwa kwa msikiti wanasalimia tu pande hii. Hakuna siku mtatubu mseme hatusalimii jini.
Hiyo ni maana ya kutubu, katika kutubu kule.
Haya. Si
Nina maana hiyo kukwambia hivyo ili
kusoma wanasalimia nani?
Kinaitwa Arshadul Muslim, mfasiri anaitwa Sheikh Saidi Musa.
Ehe. Ehe.
Kwa hivyo si Mkristo hapa, hakuna Thomas hapa.
Hawa wanaitwa wanachuoni wa Kiislamu. Ehe.
Inasema ukurasa wa 21, asalamu alaikum wa rahmatullahi.
Inasemaje? Eh. Ehe.
Wakati amemaliza kuswali na anamalizia pamoja na kutimiza kugeuka, na atainua kwa hiyo salamu kurejesha imamu na walioko kuliani mwake
Eh. Ehe. Eh. Eh. Ehe. Eh.
walioko Kuliani mwake, miongoni mwa watu
Mwa watu wako kuliani.
na majini.
Kwa hivyo mnasalimia mtu wako hapo kuliani na majini iko hapo. Ndio nasalimia. Sasa ndio nikakwambia una habari majini wanakuwaga msikitini, ukasema hauna habari. Ndio hiyo habari. Kwa hivyo sasa wewe unaenda kwa msikiti wa majini.
Mwalimu, na ndio maana hata akiwa peke yake akiswali hapa, akiwa peke yake kabisa, hakuna mtu mwingine, lazima atasalimiana huku na huku.
Naam.
Nani ako hapa?
No, ni jini tu itakuwa hapo.
Niko na wewe, wewe ni jini.
Ah, usali saa hii. Saa hii usali.
Wewe unasali ama unahutuba.
Haya, sasa ndugu yangu, una habari shetani naye alisilimu akawa Muislamu? Una habari? Una habari shetani mwenyewe ni Muislamu? Una habari?
Shetani alikuwa ni malaika wa ulimwengu wote.
Ndio nasema alikuwa malaika.
Wewe na mimi
Ndio nasema sasa tunamuogelea shetani Ibilisi.
tangu mwanzo wa
Ibilisi sasa walipokutana na Muhammad, unajua Muhammad alisilimisha shetani? Unajua hivyo? Hebu mbona nikusomee Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Imeandikwa na Dr. Ahmad Sakir, mfasiri Abu Jafar Chifu, ukurasa 20. Yaani kusoma majina ni kuthibitisha.
Kabisa.
Ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Ehe. Ndio. Na nani?
Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akawa mpe.
Kwa nini? Kwa sababu ya uwezo wa Mwenyezi Mungu aliyempatia Mtume Muhammad.
Kwa hivyo Mtume Muhammad akapewa uwezo, akasilimisha nani?
Ule uwezo alipewa Mwenyezi Mungu, alimpea Muhammad, akamsilimisha shetani.
Akamsilimisha nani? Kwa hivyo shetani ni wa dini gani?
Si Waislamu, shetani ni wa dini ambaye alishuka kwa minajili ya wanadamu kupotosha wanadamu wote.
Hapo imesema alisilimu. Hapo imesema alisilimishwa na nani?
Hapana.
Bwana, wacha turudi. Ni Mtume Muhammad tu.
Soma. Ndiye
Ndio hapa hapa, usiniangalie, angalia kitabu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani
ndiye aliyemsilimisha shetani.
akawa Muislamu.
Nani? Mpe maiki. Shetani ni wa dini gani?
Na mtume ni wa dini gani?
Ni Muislamu. Na shetani?
Shetani alikuwa shetani.
Alafu akasilimu akawa nani?
Shetani anakushawishi wewe na mimi.
Ndio akasilimu akawa wa dini gani?
Akatubu akawa Muislamu.
Kwa hivyo shetani ni Muislamu.
Hapana. Si kweli.
Unajua nikwambie ndugu yangu, Mimi naona saa hii ukanisomea kitu kwa Biblia, siwezi kutumia ujanja kuhepa, siwezi.
Tuendelee. Mimi mwenyewe siepi.
Hebu ni challenge na Biblia tu, niambie andiko moja tu. Uone kama nitakataa.
Ndio maana nilikwambia, ndio maana nilipokuja hapa nikakwambia nini maana ya sauti na sauti maana yake nini?
Ama kitabu chochote cha Wakristo. Ndio hiyo, ndio nakwambia sauti kama
Ndio kama unajua maandiko tangu mwanzo ungejua nini maana ya sauti na sauti maana yake nini.
haya basi sijui nionyeshe.
Siwezi.
Si unaona? Ukisema hujui kujibu, jibu ni hii na hujajibu. Maana hebu mpe huyo nikuonyeshe sauti yenyewe. 58:1 Isaya. Ile sauti mimi natoa saa hii ni ya kukuhubiria wewe dhambi zako. Dhambi yako kwanza ni kwenda kwa msikiti. Hiyo ni dhambi ya jinai. 58:1 Isaya.
58:1 inasema hivi.
Ndio.
58:1, piga kelele usiache,
Piga kelele usiache.
paza sauti.
Anauliza nini?
Sauti.
Sema sauti. Dasha, paza sauti.
Paza sauti yako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao.
Maliza. Na ninahubiri nini?
Kosa la huyo
Na kosa lake ni kwenda wapi?
msikitini, ibilisi na majini.
Maana msikitini kuna nini? Kuna shetani na majini huko. Hiyo ndio sauti.
Asanteni.
Aya, ubarikiwe.
Nimekuja hapa kwa minajili niweze kujua maana, nilikuwa nataka kujua maana yake.
Basi umejua na Mungu akubariki. Kubatizwa ni bure.
Ah, sibatizwi. Mwenye swali aje ajibu.
Haya. Mwenye swali mwingine? Haya, kwanza nawauliza Wakristo. Wakristo ni watu wangapi ambao wanasema ya kwamba kesho tuje, kesho kutwa kwa hii wiki? Watu wangapi? Sasa kwa sababu tukija hapa tunatoka mbali. Hapa si kwetu, tunahitajika kulala, Tunahitajika kukula. Microphone zimeona vile zinaisha betri. Watu wangapi ambao wako tayari kuchangia kwa ajili ya mkutano huu siku zenye Mungu atatujalia kuwa hapa? Haya basi, mimi naomba hapa ndiyo mtaweka hapa sadaka yenu. Hii kazi haiwezi fanyika bila pesa, ndugu zangu. Lazima kuwe na gharama, na wale ambaye wanatakiwa wagharamie wanakula pesa zote, wanaweka kwa tumbo. Wanaweka kwa tumbo na hawahubiri. Wanaweka kwa tumbo tu na wanakaa, alafu wanasema wanahubiri. Sasa watu wa Mungu watahubiri, na wale ambaye watahubiri hata watu hawawajui ya kwamba ni wa Mungu. Ndugu zangu, ndio tuweze kukuja kesho mahali tunalala huko majengo huko, alafu tutakuwa tunaendelea hapa kwa hizi siku kadhaa ambazo Mungu atatujalia, tutakuwa tunakuja hapa. Haya, kama kuna mtu mwingine mwenye swali akaribie. Sadaka yako ambayo unaweka hapo itakuwa inatumika kama mhubiri. Ninaposhika microphone hivi na wewe umeweka sadaka hapo ya kueneza ujumbe huu, utakapofika mbinguni utapata watu kama hawa waliingia, na unaambiwa uliwahubiria, unashangaa ulishika microphone wapi? Unaambiwa kwa ile sadaka ulitoa pale Kisumu ndio ilisababisha hawa watu wakaokolewa. Lakini watu wengine ambao hawaelewi kile kinaendelea wataona kama pesa tunatafuta hapo. Kwa kweli hapa tunaweza kutafuta pesa zenye tunaweza kweli kusema tutajirike kweli. Kama ningekuwa mimi saa hii ninataka kutajirika na hii Biblia, ndugu zangu hapa Kisumu sitamaliza miezi 4 bila kwenda na Range Rover hapa. Nitatumia hii Biblia na niwadanganye na nimlete pesa kama akina Kanyari. Ama nitashindwa kufanya kama Kanyari? Si nitatumia tu, nitatafuta hizo vitu zao za kuangusha, nitafuta viwete vya kujifanya na nikuja hapa niseme zimetembea. Kwani Uoli amehubiri miaka ngapi? Si saa hii ni tajiri mkubwa. Si hapa hapa na wafuasi. Wanampelekea pesa kila mahali, akitaka akipanga mkutano wanapeleka huko pesa. Saa hii ile nyumba anakaa ni ya milioni kadhaa. Na ameanza tu juzi. Lakini hii ya kweli hii Mungu anaijalia tu hawa watu ambao unaona na hata hawahesabiwi kana kwamba ni watu wa Mungu, hawa ndio watafanya kazi hii ya Mungu. Haya, mpe huyo. Haya, sawa ndugu yangu. Sasa naona tuendelee na ile swali yako.
Sasa swali yangu ulisajibu.
Yes.
Swali lingine kwa hiyo swali.
Ndio.
Matendo ya Mitume 3.
Haya. Matendo ya Mitume ngapi?
3.
3 ngapi?
Hapo tuanze hapo mlango wa kwanza.
3:1. Haya, asome.
Matendo ya Mitume 3.
Alafu naomba tujuane. Wakristo wangapi tuko nao hapa? Aha, tushushe. Waislamu wangapi tuko nao hapa? Waislamu.
Wako hapa wengi.
Muislamu wewe? Hebu kuja nikusalimie ndugu yangu.
Wako hapa wengi.
Wewe Muislamu? Wewe Muislamu? Muislamu, Muislamu. Waislamu wangapi? Dada anaweza kukusalimia? Naomba nikusalimie tu. Dadangu. Hebu karibia hapa nikusalimie. Karibia tu, kuja tu.
Hiki kiko hapa.
Kuja dadangu. Haya.
Kuna kingine hapa. Bwana, naomba viti.
Alafu hizi viti kujeni nazo tu. Hawa wadada wakalie. Dada kuja tu. Kaa hapo. Mpe kiti hapo akalie hapo.
Patie huyu dada.
Karibia tu, karibia tu. Kaa tu hapo.
Alafu nyinyi wanaume mko hapa, naomba tusonge nyuma kidogo tu kwa heshima tu.
Tusonge nyuma kidogo tu kwa heshima ya hawa wadada.
Asante.
Asante sana. Leo hata tumebarikiwa, tuko na wadada wa Kiislamu na ni mbaraka mkubwa sana. Hebu nianze na huyu dada wa kwanza huyu ambaye nimemuita wa kwanza. Hebu mpe maiki. Dada yangu, habari yako? Muheri wa afya.
Sana.
Mimi naitwa Francis Ndasha, nimetoka mji wa Nairobi. Na wewe unaitwa nani?
Naitwa Salma Mohamed.
Unaitwa Salim, Sala, Sarima Muhammad.
Salma.
Kabisa wewe ni Muislamu, si ndio? Asante sana. Hebu mpe huyu mwingine. Habari dada yangu. Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Mimi naitwa Francis Dasha, nimetoka mji wa Nairobi. Na wewe unaitwa nani?
Hawa Muhammad.
Ati nani?
Hawa Muhammad.
Hawa Muhammad. Adam, mke wa Adam. Haya, mpe huyo mwingine. Dadangu, asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Husna.
Husna. Asante sana. Haya, mpe huyo mwingine. Habari dada yangu.
Habari nzuri sana.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Mimi naitwa Francis Dasha. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Leila Mohamed.
Leila Muhammad. Haya. Naomba mkabidhi dada wa kwanza huyu microphone. Sasa dadangu, kwanza tuko na imani mbili ambazo kidogo hatujaelewana, ambazo kiti ingine bado ndio matatizo. Tuko na hizo vichache tu. Mama usitoke. Wewe kaa tu hapo. Yeye atasaidiwa tu viti na wengine hapa. Sasa dada yangu, kwa ajili ya kuchambua na kusoma na kukosa kulala, kwa ajili ya kutafuta ukweli wa Mungu, tumebahatika tukajua vitu kadhaa ndani ya Qur'an ambazo tukiomba kama mngetukubalia tumkubalie tuseme, alafu tukisema nyinyi wenyewe ndiyo mtabaki na kuamua muone kama tumetumia ujanja ama tumesema kweli. Uko tayari ni kuonyeshe kitu kama hiyo?
Sawa, niko tayari but si wanawake hawakuruhusiwa hata kuongea hapa.
Sasa kwa Waislamu wanawake hawaruhusiwi, lakini kwa Wakristo wanaruhusiwa. Sasa na kwa sababu huu ni mkutano wa Wakristo, mmeruhusiwa. Kama ungekuwa ni wa Kiislamu hamungeruhusiwa.
Oh, sasa nilidhani ni mhadhara, nilidhani ni ya Wakristo na Waislamu.
Ni muhadhara bado, lakini Waislamu hawajakuja. Sasa kwa sababu hawajakuja na huu muhadhara ni wa Kikristo, sisi tunawatambua na ndio tukawapea nafasi. Kama ni Waislamu hawangewapea.
Sasa shida iko hapa. Hii sasa inatakana mzungumze mwalimu na mwalimu ama ndio sisi wanawake Waislamu haturuhusiwi hata kuongea hivi.
Haya. Sasa dada, hakuna haja ya kupotea. Kuna kitu muhimu sana nataka mjue. Na hata mkikaa msikitini miaka 20 ama miaka yote mtakaa, hamtawahi jua. Na mimi nataka mjue, nyinyi mkienda mtaenda kufanya utafiti wenu. Haya, kwanza hebu nimpe huyo dada. Dada, kwa msikiti kuna milango miwili. Mlango wa kuingiwa na wanaume na mlango wa kuingiwa na wanawake. Si ni kweli? Kwa hivyo wanawake katika Uislamu hawachangamani. Si ndio kweli? Alafu mwanaume wa Kiislamu akisali, wakati anaposali haufai kupita mbele yake ukiwa mwanamke.
Mtu yoyote hafai kupita mbele ya mtu yoyote ambaye anaswali.
Lakini kwa mujibu wa vitabu kuna vitu tatu. Mwanaume akipita hiyo sala haijaharibika. Lakini mwanamke akipita hiyo sala yote inaharibika. Mwajua hiyo?
Mimi najua mwanamke ambayo si halali yako.
Okay.
Ukiwa umeshika udhu na unataka kuswali, haufai kumshika. Hiyo ukimshika umeharibu udhu yake na hawezi kuswali.
Okay. Sasa wacha nikufundishe kitu fulani hapa. Hebu tuone.
Haya. Sasa mimi ninataka nitumie vitabu, maana kuna mambo ambayo yanasemwa na watu na kuna maneno ambayo yameandikwa kwenye vitabu. Kwanza, Qur'ani haitoshi kuwafundisha Waislamu imani yao. Ndio naona Qur'ani inasema, hebu soma Qur'ani 42:10 kwanza. Qur'ani inafundisha vitabu kadhaa zenye zinaweza zikakusaidia wewe kama muumini wa Kiislamu.
42:10. Na mkihitilafiana katika jambo lolote, rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume.
Na naona kwa hivyo kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani vile wanavyodai, na kuna hadithi za Mtume. Sasa hadithi za Mtume ndizo zinaelezea mambo yanayohusiana na wanawake msikitini, sana sana, si Qur'ani. Sasa hadithi ya Mtume, hebu tuisome. Hebu wenda katika hiyo hadithi, ndugu yangu Kasina
Inaitwa Bulughul Marami.
na Amiri, naomba ukaribie pale uisome hiyo hadithi kwa Kiarabu.
Naam, naam. Ehe. Haya.
Haya.
Inasema hivi,
Saidiwa na mwingine kushika simu.
inasema Abu
Inasemaje? Abu Dhar,
Dhar amesimulia Mtume amesema, swala ya mtu Muislamu
Mtume amesema swala, umesikia? Swala ya mtu Muislamu
inakatwa na vitu hivi
inakatwa na vitu hivi.
inapokuwa mbele yake. Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene, mwanamke,
Mnyama ndio, mwanamke anakata sala, punda inakata sala, na ubwa mweusi anakata sala.
punda na mbwa mweusi.
Punda, ubwa mweusi na mwanamke. Sasa hiyo ndio kweli ya Uislamu. Zikapita hizo vitu vitatu mbele, ubwa mweusi, punda na mwanamke, hiyo sala imekatika. Sasa wacha huyo asome kwa Kiarabu. Haya, soma kwa Kiarabu
An Abi Dharri qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqta'u salatul mar'ai muslim idh lam yakun baina yadayhi mithla muakhiratu rajul ma'arratayn wa hiran wal khalbun aswadun alhadidun wa fihi khalbun aswadu shaitan ukhrijuhu muslimu walahu ana Abi Hurairatan nahu dahu kalimata walau bihi Daudu wa Nasai.
basi. Kwa hivyo hiyo andiko limesomwa vizuri kwa Kiswahili na likasomwa kwa Kiarabu, zimeingiana. Kwa hivyo mimi kwa usomi wangu wa vitabu ambazo nimesoma za Kiislamu, kama kuna mtu ambaye naombaga Mungu anijalie niweze kuzungumza naye ni mwanamke wa Kiislamu. Kwa sababu mwanamke wa Kiislamu amewekwa katika hali na vitu tatu zenye ambazo sisi Wakristo hatuwezi kufananisha mtu na kitu kama hiyo. Ati nikufananishe na punda, nikufananishe na ubwa mweusi, ati kwa sababu wewe ni mwanamke. Kaa hapo, kaa pale kwa kiti. Haya, sasa nyinyi wanawake mnaweza mkatoka sasa. Amekuja kidume wa kunusuru.
Labda tuwasindikize na andiko moja mwalimu. Wagalatia.
Wagalatia 3:28.
Naomba wasikize tu.
Wanawake sikilizeni hapo. Sasa kama mungeingia katika dini ya Kikristo, sasa sikia ile hali ambayo Mungu wetu angewaweka.
Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo.
Maliza.
Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu.
Maliza. Twende. Maliza. Mmekuwa katika, yani katika Ukristo ukija hautafananishwa na punda wala ubwa mweusi. Tunakuwa zote kitu moja katika Kristo Yesu. Haya, mpe huyu kidume. Ndugu yangu jambo.
Naweza rudisha ile mahali ya sala.
Ngoja kidogo, nakusalimia kwanza, tukujue jina lako, ndio tuende kwa sala. Habari yako? Tumia microphone. Habari yako?
Niko salama.
Mimi naitwa Francis Dasha, na wewe?
Abdul Jabbar.
Abdul Jabbar. Hiyo jina kali nalo hilo. Hilo Jabari. Hatari sana. Likienda kwa Biblia litakuwa kitu kingine. Sasa mimi ni Mkristo, wewe Muislamu, si ndio? Haya, swali yako ni gani? Unataka tuende katika ile hadithi ya sala?
Hiyo hadithi ya sala sio sahihi.
Sio sahihi.
Leta hadithi kutoka Sahihi Muslim kama uko nayo.
Kwani hiyo ni sahihi, hiyo imetoka kwa nini? Kwa kitabu gani hiyo?
Nasema
Nauliza hivi, hiyo hadithi imesomwa, imetoka, imenukuliwa kwa Sahihi Bukhari.
leta Sahihi Muslim kama uko nayo.
Kwani hadithi sahihi ni gani na gani?
Sahihi Muslim ni sahihi zaidi.
Kuna kuwaga Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari. Hizo ndio zinaitwa hadithi sahihi.
Sasa sijakataa.
Na sasa hawa wenye kuandika hizi vitabu wanachukua hadithi kutoka kwa Sahihi Muslim wanaweka hapo. Sasa ikisomwa hiyo hadithi ukiteremka chini itakwambia ameitoa wapi. Tuko pamoja eh?
Kuna watu wamesoma dini ya Kiislamu wakatengeneza vitabu.
Eh.
Sasa wakaandika vitu zao ndani. Sasa siwezi mimi siwezi
Unajua nini ndugu yangu? Usije ukajificha kwenye shamba la jugu na mgogo inaonekana. Unajua hizi vitabu zote tuko na risiti na hatujanunua barabarani. Tumenunua kwa maduka makubwa yenye kukubalika na Uislamu. Kwa sababu hatuwezi tukatumia kitabu tukadai ni ya Waislamu na si ya Waislamu, tutakosana na Waislamu na hatutaki. Hii gonia vile unaona hii gonia hii na hiyo ingine hiyo, hii zote ni vitabu za Waislamu, hakuna yetu. Na zote hapo unaona hakuna yenye hatuna risiti, na zote zinanunuliwa kwa duka ya Waislamu. Unaona? Kwanza Nairobi, unaona, unajua Isiri kuna mahali kunaitwa 9 Street, sawa eh? Hapo kuna vitabu zote zinauzwa hapo. Huyu naye ako Mombasa, muulize ananunua wapi? Kwa hivyo hakuna kitabu ambaye hakijakubalika na Uislamu. Labda huo unataka kutetea urongo, hiyo kitabu ni ya Waislamu.
Sijatetea urongo. Mimi nakwambia ulete hadithi ya Sahihi Muslim, hujaleta.
Haya, sasa kama hiyo si hadithi ya Sahihi Muslim, wewe leta, maana hiyo si Sahihi Muslim, lete.
Sasa nikuletee kwa mdomo, afadhali nikuletee kitabu, sijajitayarisha.
Kiko wapi?
Niko vile nimepita sijajitayarisha. Nimeona tu hiyo, sijafurahia hiyo umeongea.
Oh, hujajitayarisha. Haya, basi sasa tufanye hivi. Kwa sababu hadithi hatuna, lakini tuko na Qur'ani. Qur'ani utajitayarisha?
Wewe leta aya yote yenye uko tayari nayo.
Okay. Unaamini Qur'ani?
Naamini ya Mwenyezi Mungu.
Ni kitabu cha nani? Haya, mpe huyo. Chukua baruani. Sasa hapo sasa awache kieleweke sasa.
Baruani.
Hey, sasa hiyo hakuna hadithi ati ilienda ikakuwa.
Anataka kuiona kwanza.
Ndio hiyo mpe.
Isiwe kwamba imeandikwa na watu.
Hey.
Lakini imeandikwa na watu tu hivyo hivyo. Maana zote zimeandikwa na watu.
Hey. Kwanza hakunaga Qur'ani ya Mungu. Qur'ani zote ziko hii dunia ni za watu.
Hii ni ya Baruani.
Hii ni ya Farisi.
Hii ni ya Farisi.
Ingine ya Mayunga.
Hii hapa.
Hey. Haya, iko sawa?
Unauliza swali baba.
Leta ya Farisi.
Ya Farisi. Kwanza ya Farisi ndio mrogo mkubwa.
Tanga ndajua tu ya aya.
Eh.
Soma
Haya, mimi nataka hivi. Haya. Amiri.
Naam.
Enda pale. Unajua Kiarabu wewe?
naelewa Kiarabu.
Sasa tutasoma Kiswahili. Tutasoma Kiarabu.
Lazima usome wengine pia waelewe.
Si wewe unajua Kiswahili? Ukisoma Kiarabu huwezi jua Kiswahili kutamka na Kiswahili?
Nasema wafadhali wenzetu pia wafaidike.
Oh, haya soma baruani.
Inasema
Kama unataka Kiswahili, yule ambaye hapigi chenga kwenye Kiarabu ni huyo. Na huyu ni mwalimu wa huyo Farisi. Huyo haweki mabano mabano sijui nini. Haya, 2:97.
sema
Mtume sema
aliyekuwa ni adui
yule alikuwa ni adui wa Jibrili ni nani?
wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Mpe. Andiko hilo limesema mwenye kuteremsha Qur'ani ni nani?
Mwenye ameteremsha Qur'ani Mwenyezi Mungu.
Sijauliza wewe, nimeuliza andiko. Mpe arudie. Sikiliza andiko ujibu andiko.
Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema Muhammadi, yule ambaye ni adui wa Jibrili.
basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Hey, mpe. Mwenye aliteremsha Qur'ani kwa mujibu wa Qur'ani anaitwaje?
Jibril.
Mpe arudie. Sikiliza vizuri.
Tutarudia tu. Sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeteremsha Qur'ani.
Sema. Ehe. Hey. Mpe. Aliyekuwa nani?
Nataka kuangalia.
Haya sasa acha angalie. Alafu tuisome kwa Kiarabu sasa.
Wanasema Waswahili wanasema kitumbua kimeingia mchanga. Ndio maana yake.
Ndio maana yake.
Hii hapa.
Lakini unaniona inalingana, ona. Si ndio? Inalingana.
Suratul Bakara aya ya 97. Na Qurani nyingi za internet hiyo andiko hakuna, wametoa. Hata inawezekana hiyo naangalia hakuna, pengine wametoa.
Unajitetea mapema.
Wacha nikuambie. Kwenye hii kitabu kiko hapa unapata 1, 2, 3 mpaka 97.
Sio kitabu.
Lakini za internet unapata ya kwamba unafika 98, 96, 97 wanaruka, wanaenda 97 wanaruka.
Kamba.
Wanaruka kabisa. Haya, yako iko?
Hii ya internet tunasali hata nayo kwa msikiti. It is verified.
Oh, uko nayo?
Verified. Ngoja niangalie.
Tusomee kama iko ni sawa.
Ngoja niangalie.
Haya.
Haya, mimi nagoja.
Bwana wewe, tunaenda kufunga mwaka mpya bwana, ile ile bakia nini chache bwana. Tu ya hesabu sasa ndio kasa jamaa sana bwana.
Ha?
Eh?
Hiyo kimya chote tunasubiri andiko.
Ndugu yangu, ama tukusaidie kutafuta tena kwa hiyo ya simu.
Nana jemo.
Unasoma tena unarudia tena. Unapata maana ni ile tu. Tena unarudia mara tatu, ni ile ile tu.
Ni ile tu. Haitapiduka. Lazima iweke hapo. Umeipata?
Nipe dakika moja peke yake.
Ako hapo yani mimi naangalia sina jicho.
Anataka digest. Mwingine mwenye swali. Digest. Alafu amiri hapo ukue ngangari. Ikiingia kwa Kiarabu hapo ni mara hiyo hiyo. Maana haitapiduka. Haya, yani nataka niwaambie kuwa Muislamu ni kama kuanguka na gari saa ni kama kupata ajali.
Angalia, nilikuwa nasema tutafute tarehe nyingine mzuri, tujadiliane vizuri, nikuje tukuje kama tume nini, tuko loaded.
Kwenyu ni wapi?
Maana
Mimi nakaa Kisumu.
Unakaa Kisumu? Leo ni siku gani?
Lazima ndakuja leo ni
Leo ni Tuesday. Tutatoka hapa Monday. Uko tayari kuanzia kesho kutafuta walimu hata kama wanatoka Mombasa wakuje?
walimu wako wengi.
Watakuja. Sisi tunataka uhakikishie hawa watu.
Ndio nilikuwa nasema wewe pia lazima utafute walimu kwa sababu kazi itakuwa mzito.
Sisi vile unaona hapa tuko walimu hapa.
Mko set.
Tuko set. Sasa nyinyi ndio hamuna walimu. Sasa wewe tuambie hivi.
Walimu wako lakini tunatafuta tarehe, lazima tukutane wote kama tuko set.
Noma.
Unataka tarehe gani?
Tarehe hiyo tutaorganize.
Noma.
Sasa wewe ukichomoka hivi nitakutoa wapi?
Communication ya tutaorganize. Yeah.
Haya, peana namba ya simu hapo wakazina. Amiri, chukua namba yake ya simu huyu jamaa. Wewe uchomoki, lazima utabatizwa mara hii. Kama unafikiria walimu watakunusuru, utapata ya kwamba watakuja wakule nyundo.
Maana andiko limepatikana, imekuwa tu set date. Sasa
Asi amelisoma hapo hapo ndani. Akaona halina maana nyingine, ni ile ile tu. Akasema tuseti date.
Oboy maonge Oboy bwana.
Yaani Wakristo nataka niwaambie, tukashikana mkono na mkakubali tutafute mahali tujifundishe.
Oboy
Mimi nataka nikwambie misikiti yote inaandikwa church yote. Unajua tunapotoka kwa hii Kisumu, Waislamu wanarudi na hawatuiti. Wanaenda kwa msikiti ile ya Jamia wanaweka hapo nje. Watu wangapi wanawapataga hapo? Mimi naonaga wameweka kwa internet. Naona wako hapo kwa Jamia na hapo. Si msikiti iko hapa chini? Hapo nje ya msikiti wanawekaga hapo na ninaona wanasilimisha watu. Tunaweza pata kiwanja pande hiyo? Hiyo pande ya msikiti huko tunaweza pata kiwanja ama kielewekea hapa hapa? Haya. Haya ndugu yangu mpe maiki. Sasa namba umepeana?
Amekuwa.
Yeah.
Sasa unataka tuweke, tutaongea na simu, si ndio?
Ni sawa.
Haya, Mungu akubariki. Tuonane, good night. Haya, mwingine mwenye swali, ule mzee wetu, ule kijana wetu ule wa kanisa kujenga.
Amesema anakuja.
Kijana kuja hapo.
Huyu.
Alikuwa amesema Matendo ya Mitume 3:1, soma.
Yako bete.
Eh? Ama tumsaidie. Hebu mpe maiki. Ndugu yangu, ama nikusaidie. Mimi naomba sasa nikusaidie tu kabisa. Uko tayari?
Wewe sema tu unataka kusema.
Haya. Kwanza hii kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani, Mungu hakijui. Lakini hiyo tutaiweka, tutaijadili walimu wako wakija. Sasa saa hii mimi nataka unamuelewa Mtume Muhammad?
Namuelewa vizuri ya.
Kwa saa hii tunaongea, ako hai ama amekufa?
Amefariki ya.
Amefariki eh? Huwa mnamsalia mtume ama hamswalii? Mnamsalia, si ndio?
Ya tunamsalia.
Maana ya kumsalia si ni kumuombea?
Na ni kumwombea ya.
Sasa mnamuombea akiwa amekufa afanye nini?
No, tunamwombea kwa faida yetu sisi wenyewe. Si tunamwombea yeye Mungu amsaidie for our own benefit.
Oh. Oh, ni faida yenu.
Kwa faida yetu.
Haya, sasa yeye vile amekufa hapo, ni nani atakaye mhukumu?
Mwenyezi Mungu
Andiko.
ziko kwa Qur'an.
Mimi nataka sasa nikupe kwa sahihi Buhari, mwenye atamhukumu ni Yesu.
Yesu atamhukumu.
Muhammad, hata wewe nikupe.
Nikwambia,
Ah, ulirudisha vitabu sheke?
hebu leta hiyo kwa sahihi.
Yeah?
Leta nione.
Haya, hebu toa hizo vitabu. Yesu ndiye mhukumu wa watu wote, Waislamu kwa Wakristo wote, Yesu ndiye atawahukumu. Hata Muhammad mwenyewe alimpea Yesu maisha yake. Nitakuonyesha leo. Hey, kwa hivyo Wakristo tuko na kazi kubwa ya kuwahubiria Waislamu. Unajua Wakristo wengi wanaweka tu makrusedi makubwa, lakini Waislamu hawahudhurii. Njia ya kuwahubiria Waislamu ni hii. Unaona hii njia hii? Hii njia itawasaidia Waislamu wengi, na wacha tu wengi, hata wale ambao wanasikiliza tu huku pembeni pembeni, hata hawasemi, wanaenda huko wanaokoka na hata hatuna habari. Haya, soma ukurasa wa 95. Inaitwa Alulu wal Majani. Kwanza soma imekusanya hadithi ngapi hapo?
Hebu ngoja, nilikuwa nasema umesoma Uislamu vizuri.
Mimi si ndio?
Kuna masect, kuna Ahmadiyya, kuna hizo watu wengine walikuwa ngoja.
Kuna Ahmadiyya, kuna Sunni, kuna Shia.
Sasa watu wamedivert. Iko wengine ni si Waislamu kabisa, lakini watu wakiwaona wanafikiria ni Waislamu.
Wewe ni Shia ama ni Sunni?
Mimi ni Sunni, lakini hizi vitabu
Basi hii ni ya Sunni hii. Ah, hii ni ya Sunni ndugu yangu.
hapana, si leta tumia angalia.
Hii ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ah, hata iko basi ya Sunni. Wacha nikutolee uhepi. Kama ulikuwa unafikiria unahepa, basi bado. Haya, ndio hii. Sasa hii sema ni ya Shia. Oh. Haya, shika hii. Hiyo niambie ni gani? Sema hiyo ni ya Shia. Hiyo fungua hivi, ikae hivi. Ah.
Ngano walo me ne wang janera kaka nene sim.
Unaona, ikae hivi.
Wange rachu sim.
Hivyo hivyo tusoma. Si unajua Kiingereza?
Janera gini
Unajua Kiingereza? Pindua hivyo. Inaitwa the soma hapa ndio ingie ndani. Soma hapa ndio ujue nini kiko ndani. The translation ya of the
Translation of
Janera gini ustadh go to kida wuoyo.
sasa hiyo volume 5.
Naga koneno.
Zinakuwa volume ngapi zote?
Ida donjo kanyo.
it's called volume more than that.
Bas in makoto wadonjo penjo jogi penja bas ne makoro dhi nege gi penjo.
Ziko volume 9. Sawa eh?
Power to koro ne Ha?
Sasa nisomee hadithi namba 425.
Ijale. Power koro in midonjo ne.
Juzuu ya 3. Soma kwa juzuu ya 3.
Power.
Juzuu ya 3.
Ngoja ngoja.
Hii ni juzuu ya 5. Nataka hii juzuu ya 3. Hiyo.
Anajalejo abiro.
Haya, juzuu ya 3 hadithi ya 425.
Huyu ni Walejo anasema yeye ndiye anaingia next.
Ni Walejo. Ah, atakuja.
Angalia, hii kitabu haijajipanga vizuri.
Naam.
Wacha nitakuja na mine ambaye ni brand new. Hii kitu haijajipanga vizuri.
Kwani kwa hakuna ingine utapata tofauti ya hiyo.
Yangu imepangana vizuri.
Ziko volume 9 ni hizo.
Anasema vile imepangana. Sasa nilikuwa
Kupangana aje? Kama hujui kufungua, ambie akufungulie.
nasema ukitaka kuniweza uniweze na vitabu zangu. Mimi mwenyewe nikuje with my books nika.
Utakuja. Sasa kama ni wewe unakuja, kuja kesho na vitabu. Sawa?
Nasema mimi nakuja na vitabu zangu, Qur'an yangu, kila kitu. Kwa sababu gani? Kuna vitabu ambayo watu wana confuse. Unakuja na vitabu ambayo
Ndio nasema hivi, sijakataa. Mimi nasema kwa sababu ni wewe na hakuna ubali unaenda, kesho ukuje na Qur'ani na ukuje na hadithi za mtume zako, ndio tutasoma. Utakuja?
nimesema tunakuja kabisa kama tuko set pamoja na walimu vile nilikueleza. Alafu kitu kingine alikuwa
Hawezi saidika huyu.
Huyo jamaa anajaza kiti, time inaenda.
anasema hiyo ya mali ya sala, wale wanawake walikuwa wamekaa hapa, ile hadithi ya sala sio sahihi.
Ni wewe unasema kwa mdomo si sahihi.
Hiyo kitu haiko kwa dini.
Lakini iko, kwani imeandikwa kwa hiyo kitabu bila kuwa kwa dini?
Haiko kwa dini. Hata hawa mama hawajasoma chochote, lakini waliona kama umefanya makosa.
Wewe sasa wewe ni mdomo wenye hailipiwi kodi. Peana microphone hapo, enda uita walimu ukuje nao.
Hiyo ilikuwa kwa kitabu gani hiyo yenye hadithi ya sala?
Wewe enda. Silisoma hapo ukasema ati ni dhaifu, sijui ni nini.
Yaani kusema kuja hakuna kuja anakuja. Hadithi gani tulikuwa tusome?
Ni njia chochoro chochoro aende. Hadithi ya 425 soma.
Anataka kuchomoka. 400
Alafu ukimpa hadithi yenyewe anasema haijapangwa vizuri.
ni dhaifu.
Hii kile ni dhaifu.
Ishi sawa.
Hii kile naona nafungua siwezi kumfungua.
400
Yaani Uislamu bila uongo hauendi.
400
425 inasemaje?
inasema narrated Abu Huraira,
Imenukuliwa na baba wa mapaka anaitwa Abu Huraira.
na hii ni Bukhari
Tena hiyo ni Bukhari tena sahihi ya Sunni.
ya Sunni. Narrated Abu Huraira, Allah's messenger said,
Mtume wa Allah alisemaje?
by him in whose hand my soul is, son of Mary, Jesus, will shortly descend amongst you people and will judge mankind.
Nani? Nani? Ambaye atafanyaje? Hata atafanyaje?
Atahukumu wanadamu.
Mpe. Nani huyo atahukumu wanadamu?
Hiyo hadithi sikiliza.
Si sahihi. Sasa wacha nikuonyeshe Qur'an.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja nieleze.
Hebu nitolee hapa. Nobo.
Hiyo ngoja.
Aha, basi hapa hapa tuende kwa Qur'ani.
Kwanza nijibu kwanza hii. Hiyo hadithi inaeleza Yesu atakuja, ametabiriwa kwa Kiislamu atarejea kabla dunia haijakwisha.
Jibu. Aha.
Sasa vile atarejea, atakuja kuonyesha watu dini ya haki ilikuwa ni gani. Kisha atarejea. Kwa vile Yesu kwa hivi sasa Yesu aliinuliwa na Mwenyezi Mungu. Yesu hakufariki. Kwanza.
Sasa wewe kabla hujaenda hajafariki. Andiko limesema, hadithi imesema atakuja kujudge mankind. Si ndio? Kati ya wewe na hadithi nani muongo?
Nilikuwa nasema kuna nini hiyo tena
Haya, soma tusome Qurani. Mupe tusome Qurani.
Mambo ya kufundisha dini mpya hakuna.
Haya. Sasa kwanza muonyeshe Qurani yenyewe. Hiyo Qurani iko sawa? Inaitwa Noble Quran.
Yaani Uislamu ni kujificha ficha tu.
Yaani kwa Muislamu mimi hata nashindwa, mlipewa nini mkawa Waislamu? Ama mlilogwa? Ile 355.
Inasema narrated Abu Huraira, Allah's messenger said, by him in whose hand my soul is, surely Isa, Jesus, the son of Maryam, will shortly descend amongst you and will judge mankind.
Aha. Nani? Nani? Teremka. Mpe.
na Abu Huraira haiko hajaandikwa kwa aya yote ya Qur'ani.
Atafanyaje?
Kwanza tuanze na hapo.
Good night.
Hakuna, ngoja, ngoja.
Good night ndugu yangu. Good night, good night.
Angalia.
Abu Huraira ukimkataa, kama kuna Waislamu wanakusikiliza wataenda kukupiga kwa msikiti.
Sijamkataa, ngoja, sijakataa Abu Huraira. Abu Huraira sijamkataa, lakini hakuna aya kwa Qur'an ambaye Abu Huraira anazungumza ama
Abu Huraira ni nani? Abu Huraira ni nani kwanza?
Abu Huraira ni sahaba.
Sahaba muongo mkweli.
Kweli.
Na kwa hivyo hiyo maneno anasema ni ya kweli ama ya urongo?
Si ndio nakueleza hiyo hadithi si ya kweli.
Kwa hivyo sawaba ni muongo.
Nimeisoma si ya kwa sababu gani? Hakuna mahali Abu Huraira ameongea ndani ya Qur'an.
Yaani ndugu yangu, hata uaibiki Qur'ani kama hii yenye tumesoma maneno ndani, wewe unasema ni ya urongo. Uaibiki.
Inaweza tengenezwa.
Hii tena tumetengeneza.
Hiyo aya hakuna.
Angalia, look. Hiyo aya, angalia, nimesoma madrasa nimemaliza hiyo aya kuna kwa Qur'an.
Sasa kuja yako basi.
Hiyo kwa sababu vile imezungumzwa hakuna aya hiyo kwa Qur'an.
Amiri, ama nikupe microphone uongee na huyu mtu. Haya, wacha nikupe mwalimu wa madarasa. Maana wewe unasema ulikuwa madarasa, unaye ni mwalimu wa madarasa.
Tengeneza
Sasa wacha nikupe microphone.
Salamu alaikum. Mzima. Kaifa hali?
Ana bukhairi walhamdulillah.
Ana ismi Amir wa anta?
Abd Jabbar.
Mashaallah. Ulisema uko na shaka na hiyo
Niko na shaka kubwa sana.
na hiyo kitabu.
Yeah.
Kwa hivyo si usaidie kusoma kwa Kiarabu tutafsiri pamoja uone.
Kabla tujaendelea, hii maneno ya Abu Huraira, Abu Huraira hayuko kwa Qur'an.
Naam. Kwa hivyo unafahamu Abu Huraira kivipi?
Abu Huraira namfahamu kama sahaba mkubwa.
Wewe ulisoma madrasa mpaka
Faslul nini? Faslul Rabi'.
faslu rabi. Kwa hivyo unaona hujafikia elimu ya Abu Huraira.
Sijafikia elimu yake lakini nimesomeshwa.
Kwa hivyo huna hakika kama ametajwa.
Hayuko kwa Qur'an. Nimesoma Qur'an, naijua hayuko ndani.
Unajua kwamba Abu Huraira Mtume alimsifu katika Qur'an kwa sababu ulimalizia faslu rabi.
Hiyo bado nakataa.
Hiyo bado unakataa.
Afadhali useme kitu kingine.
Rafiki yangu,
Hakuna mahali Abu Huraira ameandikwa Qur'an. Hapo ndo nimejua, nimetia shaka kabisa. Ndio maana
kwa hivyo hiyo Qur'an imetengenezwa
afadhali ndakuja na kitabu yangu. Hiyo nimekataa sasa.
gani hiyo?
Nimetia shaka. Kitabu tu yangu mimi naiamini, naifanyia research.
Kwa hivyo ulitunga kitabu
Sijatunga yani kitabu ambaye ni genuine kabisa. Ndio ndakuja naye.
gani hiyo? Vitabu zote tunajua.
Kitabu yote ndani ya msikiti iko genuine.
Taalimu Qur'an.
Qur'an yote, hata Qur'an tukufu.
Qur'ani na taalimu haziambatani. Qur'ani taalimu. Utakuja na vitabu gani?
Qur'an.
Kama ni Qur'ani inaitwaje?
Yeah. Qur'an yoyote haijalishi.
Kwa hivyo hii si ya hiyo msikiti.
Hii Qur'ani na nakueleza kuna Qur'ani ilitolewa.
Naam. Kuna ingine ilishushwa.
Ilichapishwa.
Ilichapishwa tena
Kuna watu walikuwa wanataka kupoteza watu mpaka wakaleta Suratul Janna.
Suratul Janna.
You are aware of that. Hiyo
Usi endelea tu.
hiyo usijifanye haujui kwa sababu unaelewa.
Nitakushika, endelea.
Sasa nilikuwa naeleza hiyo maneno ya Abu Huraira nakataa kabisa, na sasa vile nimeona hata nimefanya nimekuwa alert. Kwa sababu gani? Tunaweza kuwa hapa hivi tunabishana the whole day na hatuna genuine nini.
Enyewe fanya hivi, kuja na hiyo Qur'ani yako ambayo kwamba nadhani yako imeishia fasulu rabi.
Yeah.
Sawa? Na Abu Huraira amesifiwa kuliko watu nini wasahaba wote. Upo?
Hiyo nakubali.
Sawa?
Yeah.
Na kama Abu Huraira unapingana nako, hayuko katika Qur'ani. Sawa? Wewe kuja na hiyo kitabu yako na lakini si tuwe Qur'ani, kuwe taalimu. Upo?
Kwa nini tena ikuwe taalimu?
Kwa sababu sumepinga, maana tuisome, unajua Kiarabu tumalize. Haya.
Ameweza kabisa. Mimi nimekaa nao Mombasa bwana. Wasindi hawa. Wasindi. Wasindi.
Asina. Nisaidie tu huyu kidogo. Pole pole twende andiko baada ya andiko Kiarabu.
Hapa imeandikwa qala Rasulullahi
Aha. Aha.
walladhi tafsi biyadihi
Aha.
la yushikana an yanzila fikum ibnu
Aha.
Maryama hakama mufsita fayaksir saliba.
Aha. Rafiki yangu, umemaliza?
Nimemaliza ya.
Umemaliza? Ami siwezi nikakutafsiri vile ulivyosoma. Upo?
Nipo ya.
Kwa hivyo unajielewa kosa lako.
Nimesoma pole ya.
Rudia kama unataka nikurekebishe.
Haja yetu ni hiyo ama haja ilikuwa ni nini?
Kwa sababu unajua ukisoma Kiarabu Ukisoma kivingine umesema maneno mengine.
Hoja.
Upo eh? Kwa hiyo sasa wewe ukusoma hiyo vile inavyofaa. Kwa hivyo umeteleza na hapo kidogo naomba apite. Rafiki yangu,
Wacha nisome kwa Kiswahili watu waelewe. Nimeona hapa kitu.
unajua mimi nimewekwa hapa nikusomee Kiarabu.
Ngoja kwanza, sawa. Haijalishi hao watu wapate. Hapa imeandikwa hadithi ya Abu Huraira anasema,
Unaikubali kwanza ndio usome. Si ulikuwa umeikataa?
ngoja wacha nisome.
Sasa umeikubali kwanza.
Ngoja kwanza.
Ah, soma.
Nasoma, yeye pia anaweza angalia. Nimpa ruhusa. Anaweza angalia.
Ah, twende. Twende, soma Kiswahili.
Hawa watu ngoja. Hawa watu wamesimama hapa. Wana haja na Kiarabu ama wana haja?
Aya, ni Kiswahili, soma.
Ngoja, ama wako na haja na kuelimika?
Sasa tulikuwa tumsaidie.
Na kuelimika.
Sawa. Hapa imeandikwa hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mkononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Mariamu. Anaitwa mwana wa Mariamu. Mwana wa Mariamu atahukumu kwa uadilifu, atavunja misalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi. Kodi ni tax.
Yeah.
Na mali zitakuwa nyingi mpaka hakuna atakayepokea. Sasa hapa inaeleza Yesu vile Waislamu wanasema vile atarudi, atarejea duniani.
Yeah. Akirejea atakuja kufanyaje?
Atakuja kuvunja misalaba,
Na nini ingine?
atavunja misalaba, ataua nguruwe na ataondosha kodi ya jizya, na mali itakuwa nyingi, wani umaskini itapungua duniani.
Na nini ingine? Na nini ingine? Aya, na nini ingine? Kuna ingine umeruka.
Na ngoja,
Ama kwa kuhukumu uoni? Unaona tu kwa kuua nguruwe.
hakuna kwa hukumu.
Soma, anzia tena.
Okay, haya. Atahukumu kwa uadilifu. Ama nianze juu.
Anzia juu.
Hadithi ya Abu Huraira amesema Mtume wa Allah amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu.
Kwa hivyo hiyo nafsi ya Muhammad iko mikononi mwa yule atateremuka, si ndio?
Itika.
Tena umekuwa kigugumizi hapo.
Ni jam gani hiyo? Chukua huu alejo huyo. Adonjo kinywa.
Hawa watu nakwambia ni matatizo. Sasa ukisikia tu ati nafsi ya Muhammad itakuwa kwa yule mwenye atateremuka kwa kuwa kigugumizi. Huko kwingine ulikuwa unaongea. Sasa hapo umenyamaza. Kwa nini umenyamaza?
95.
Amefikiria mirama nini?
Soma. Sasa
Na si ni kweli Yesu anateremka, sijapinga.
alafu haya tuendelee.
Hiyo sijapinga.
Tuendelee akiteremuka.
Hata akiteremka sasa atavunja misalaba.
Weka out.
Wewe.
Weka out.
Unaona ujanja hii watu. Soma hapa bwana, soma. Soma.
Atahukumu kwa uadilifu, imeandikwa hapa.
Kwa hivyo atahukumu kwa uadilifu.
Imekuwa usiku.
Hii haimaanishi kuhukumu kwa uadilifu, haimaanishi eti atahukumu watu, wanadamu.
Atahukumu nani? Watu. Wewe ni mtu.
Mimi pia ni mtu ya.
Utahukumiwa na nani?
Atahukumu haimaanishi, acha nikueleze hapa, haijamaanisha sasa atajudge.
Dacha, msaidie huyu.
Kwani kuhukumu na Kiingereza ni?
Hapa hukumu
Kuhukumu na Kiingereza inaitwaje?
hapa ile hadithi sahihi imeandikwa Isa ama mwana Yesu ataleta uadilifu.
Picha aje? Eh? Na
Yesu hana uwezo wa kuhukumu kwa sababu gani?
anasema nini?
Yesu ni binadamu na Yesu wala sio mwana wa Mungu.
Sasa wewe. Haya, basi kuja kesho na vitabu zako. Utakuja?
Sasa unakataa.
Haya, sogeni nyuma. Hata tunataka sasa tumalizie sasa. Sogeni nyuma, sogeni nyuma, sogeni nyuma bwana.
Rafiki yangu,
Naam.
nimerudi. Unaamini Muhammad?
Naamini, lakini ndio fanya haraka kwa sababu gani? Nataka niingie, nataka kukimbia magharibi.
Najua kidogo tu.
Haya.
Unaamini Muhammad na Isa?
Ya, naamini ya. Wote naamini ya.
Unaamini kama nani?
Nabii wa Mwenyezi Mungu.
Nabii wa Mwenyezi Mungu.
Ya.
Na kuamini kwako wewe, kati ya Isa na Muhammad, nani mfuasi wako mkuu?
Wote wako na wafuasi wangu. Hakuna wote ya, wote nawaamini.
Wote.
Wote wawili.
Kwa hivyo wewe unaamini kama Isa atarudi.
Naamini vizuri sana. Naamini atarejea.
Kwa hivyo kati ya Muhammad na Isa Akirudi kwa mfano, sahii Muhammad arudi, Isa arudi, wewe utafuata nani?
Si wote ni nabii wa Mungu, hakuna tofauti. Ukienda kwa Isa, ukienda kwa Muhammad ni hali moja tu.
Wote ni nabii wa Mungu, ni hali moja, sawa.
Yeah.
Na kuamini kwako ama kwa vitabu, kati kwa Biblia ama Qur'ani, kati Isa na Muhammad nani anarudi?
Isa ndo anarudi.
Isa ndo anarudi. Kwa hivyo wewe Isa akirudi utamfuata?
Isa akirudi namfuata. Kuna sikatai, namfuata.
Utamfuata.
Yeah.
Kwa hivyo saa hii huwezi ukamfuata.
Inamaanisha si ati, sikiza, wacha nikueleze.
Aha.
Isa ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Wote ni mtume.
Ngoja nikueleze.
Aha.
Isa kwa sababu gani kwa sababu Muhammad arudi na Isa bila sina naeleza kwa sababu gani Muhammad angerudi lakini Isa ndo anarudi.
Unajua, aha. Aha.
Yesu, Jesus Christ anarudi kwa sababu
Anarudi kwa sababu gani?
Jesus ndio ako kwa,
Kwa sababu gani? Usihadithie kwa sababu gani?
si ndo naeleza, anarudi kwa sababu yeye ndio ako kwa tashwishi.
Aha.
Watu wengine wanasema ni Mungu, wengine wanasema mwana wa Mungu, na kuna wengine wanasema mtume wa Mungu, wengine wanasema ndio Mungu mwenyewe. Sasa wanachama ni wengi.
Hiyo ni imani yako.
Sasa kwa vile watu wametofautiana, ndo Mungu ameamua sasa yeye ndo atarejea kueleza mahali ya haki iko wapi. Ni Uislamu, ni Ukristo, ni dini gani ambaye iko sawa.
Ngoja. Kwa hivyo wewe Isa in short akikuja utamfuata.
Isa sasa atakuwa anaeleza haki.
Aha.
Siwezi kama nitakuwa hai namfuata ya.
Aha. Mbona usimfuate sasa hivi?
Hata sasa hizi si bado namwamini hata kwa sasa.
Umfuati anachofanya Isa wewe ufanye.
Isa kwa sababu gani nafuata Muhammad? Kwa sababu Isa alitangulia. Hasa Muhammad ndio kwa wa mwisho. Kwa vile nafuata Muhammad kwa sababu nabii wa mwisho, lakini Isa pia namwamini kabisa na maandiko yake kila kitu namwamini Yesu. Yeah.
Kwa hivyo wewe unamwamini Isa.
Isa namwamini kabisa, lakini namwamini kama nabii wa Mwenyezi Mungu kabisa.
Hata mimi namwamini kama mtume. Ndio maana namfuata. Muhammad mtume, hatumpingi.
Yeah. Yeah.
Isa mtume, hatumpingi. Lakini tunatafuta nani bora kuliko wengine. Na in case akikuja sasa hivi Muhammad hayupo. Sawa?
Naam.
Isa atarudi.
Isa atarudi, hakuna mtu anakataa.
Na mimi nitamfuata Isa. Kwa mfano akikuja sasa hivi.
Naam.
Sasa hivi Isa ashuke hapa. Wewe utampinga tena?
Nikipinga Isa nitakuwa na kufuru.
Kwa hivyo
Nitakuwa natoka kwa Uislamu nikimpinga, nikisema simfuati.
hata sasa hivi unampinga Isa.
Sijampinga Isa kabisa. Kitu mimi napinga, nimekataa kama Isa ni Mungu na nimekataa kama Isa ni mwana wa Mungu ama Mungu mwenyewe.
Sawa?
Hiyo pekee yake, lakini mafundisho yote ya Isa niko nyuma yake. Nafuata kabisa.
Kwa hivyo rafiki yangu fanya hivi, njoo na maandiko yako, inshallah majaliwa tutapatana kesho vizuri.
Okay, sawa.
Hebu ngoja kidogo. Hivi mtume akisema kitu utakataa?
Na kipengele muhimu hapa.
Wanalalamika?
Haya sana.
Tume yoyote yoyote naamini.
Muhammad. Haya, hebu mpe huyo.
Yaani cheki unani?
Hebu nipe 19:19 Qur'an.
Yaani umechukua?
Inasema, malaika akasema,
Hadi kidogo.
Akasemaje?
hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Ili Ayampe maiki. Ndugu yangu, hiyo inaitwa Suratul Maryam, si ndio?
Hiyo aya inaeleza aya sawa.
Ah, ngoja kidogo. Si inaitwa Suratul Maryam?
Sawa sawa, correct.
Si malaika Jibrili alitumwa aende kwa Mariam, akaambiwa amwambie Mariamu aje,
Ukweli. Ukweli. Alimwambia atapata mtoto
nikupe mwana mtakatifu.
ya ni ukweli.
Huyo malaika alitumwa na nani?
Yeah. Alitumwa na Mwenyezi Mungu. Inaitwa Holy Spirit.
Ati Holy Spirit.
Yeah.
Malaika ni Holy Spirit.
Si Holy Spirit. Yaani mwana mtakatifu, yani endelea.
Yaani malaika alitumwa na Mungu ampelekee Mariamu mwana.
Mtakatifu.
Huyo mwana malaika alitoa wapi?
Huyo mwana hakuna mahali malaika ametoa, amepata, amekuja tu kueleza Mariam.
Si malaika, hebu mpe, hebu soma, usiongeze maneno yako.
Aya nimeielewa.
Hebu soma hii. Unaona hii? Si ndio hii 19 hii? Ndio hii. Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Si ndivyo imesema?
Nipo ya.
Imesema malaika ametumwa na nani?
Na Mungu, Mwenyezi Mungu.
Ampe Mariamu mtoto mtakatifu.
Wawezi.
Mtakatifu ya.
Huyo mtoto malaika alitoa wapi?
Oh.
Hakuna mahali ametoa.
Hajatumwa na Mungu.
Ametoka kwa Mungu ya.
Kwa hivyo huyo mtoto ametolewa wapi?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo huyo mtoto ni wa nani?
Ni wa Mungu ya.
Sasa
Inamaanisha, sikiliza.
Ndacha.
Sikiliza. Angalia, hiyo ni kitu kidogo kwa Mwenyezi Mungu, haimaanishi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu ukisema Ukisema Yesu ni mtoto wa Mungu utakuwa unamdunisha Mwenyezi Mungu.
Kwa nini?
Utakuwa unamdunisha, utamfanya level ya binadamu.
Kwani huyu mtoto mtakatifu malaika ametoa kwa nani?
Si kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo huyo mtoto ni wa nani?
Hiyo si ndio nakueleza hii maneno ya Yesu kuzaliwa bila baba ndio imeleta hii, haimaanishi, ndio nakueleza huyu Mariamu alizaa mtoto bila mwanaume, yani hakuolewa.
Machile na vitabu zake bwana huyo.
Lakini sasa kwa vile hapo vile imeleta iko sawa, inamaanisha
Huyo mtoto ndiye aingie kwenye tumbo ya Mariamu.
yeah, si kwa Mwenyezi Mungu.
Alitolewa wapi? Kwa hivyo huyo mtoto ni wa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu kuna aya ya Qur'ani inasema haimaanishi hata wewe pia hiyo ni literal meaning.
Sasa wewe ukisema haimaanishi, mimi sijazaliwa kama Yesu, wala wewe hujazaliwa kama Yesu.
Inamaanisha hata wewe pia ni ukweli watasema mtoto wa Mwenyezi
Yesu amezaliwa bila nani? Bila baba, si ndio?
ni ukweli.
Lakini malaika ametoka akasema, nimetoka na mtoto kwa Mungu, nimetumwa nikuletee. Kama huyo mtoto angepotezwa na malaika, malaika angekuwa amepoteza mwana wa Mungu ama mwana wa Mariamu?
Si atakuwa amepoteza mwana wa Mariamu.
Haya, nafikiri tuonane kesho majaliwa inshallah.
Kwa sababu gani? Huyo ni mwana wa Mariamu. Kwa sababu gani? Hata kwa watoto ambao wamezaliwa bila baba, si unaelewa? Hata hapa duniani kuna watoto wamezaliwa bila baba.
Haya, kesho.
Ha?
Kesho tuonane.
Ndio naeleza.
Haya, sasa Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Sasa ndio.
Tunataka tuweze kuomba alafu tumalizie mkutano wetu tuondoke, tupatane kesho majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Haya, ndugu Chege. Ndugu yangu Chege, kuja malizia mkutano kwa ombi.
Chege hayuko.
Chege hayuko?
Amesafiri kidogo.
Haya, tunaomba. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, asante kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Tulipokuja katika mji huu wa Kisumu, tulikuomba Bwana uweze kuwa pamoja nasi, utukubalie tuweze kupata kibali kwa wakaaji wa Kisumu, na wewe ni mwaminifu. Tumepata kiwanja, stima tumepata na tumelitangaza jina lako. Wabariki wakaaji wa mji huu wa Kisumu, wale hawana kazi wape kazi, wale ambao ni wagonjwa Bwana watembelee, waponye magonjwa yao, wale ambao hawana amani ndani ya ndoa zao, ndani ya nyumba zao, Mungu watembelee, wape amani yenye inatoka kwako. Zaidi ya yote, mfalme wa amani, tunaomba kila mmoja umwandae kwa ajili ya ufalme wako. Tunapoendelea kujifundisha kwa pamoja, tunaomba kibali kutoka kwako, na tunaomba wewe mwenyewe uweze kuwa mwalimu ili tuweze kufahamu na kusikia sauti yako ikinena nasi. Tunapoachana na wapendwa hawa, sisi tunapoelekea kupumzika masaa haya ya usiku, mfalme wa amani, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi. Tulinde, baki pamoja nao, walinde majaliwa yako ukipendeza, ikikupendeza, tukipatana kutakapo babazuka, tutaliinua na kulihimidi jina lako. Tumeomba tukijua umetusikia na umetujibu, maana tumeomba kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba. Amen. Hapa kuna kitabu cha shilingi 200 ukihitaji chenye mafundisho ya Mungu. Asante.